Ni wazi kila Mtanzania alishangazwa sana na kauli ya Masoud Kipanya kutangaza kwamba anatarajia kuzindua gari yake ya kwanza ambayo yeye mwenyewe ameitengeneza, ikiwa ni gari ambayo ameitengeneza ikiwa inatumia umeme. Watu wakawa pia hawaamini zaidi, wakidhani kwamba pengine labda Masoud Kipanya kutokana na ni mtu wa utani utani na maskhara ya hapa na pale, huenda akawa anatania. Hatimaye akalizindua gari lake la kwanza, na ni gari ambalo kila mtu alimpongeza kwa akili kubwa sana ambayo ameitumia. Na kila ambacho kimefanyika kwenye hiyo gari alieleza wazi kwamba alikifanya yeye mwenyewe kwa asilimia kubwa akiwa na timu yake ya watu 7. Sasa Diamond Platnumz ameonyeshwa naye kuguswa kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho amekifanya Masoud Kipanya. Hii ni baada ya kushare gari hiyo ikiwa imewekwa pale Mlimani City kwa ajili ya kila mtu kwenda kuitazama. Diamond Platnumz ameitumia hiyo picha na akaweka ujumbe wake akiwa anampongeza Masoud Kipanya. Yes, alichokiandika ni kwamba proud of you my brother Masoud Kipanya. Gari hii ni fahari sio kwako tu bali ni kwa taifa zima la Tanzania. Kupitia hili umeongeza chachu kwa vijana wengi kuamini kuwa hata sisi wa Tanzania tunatamani na tunaweza kufanya mambo makubwa. Rai yangu kwa Watanzania, tuunge mkono kwa wingi juhudi hii, maana ni wakati wa kujivunia bidhaa zetu sasa. Alafu akamalizia kwa kuweka bendera ya Tanzania. Yes, ni kweli kwamba Masoud Kipanya ameupiga mwingi kama ambavyo watu wanasema sasa hivi kwa kutengeneza gari yake mwenyewe. Na ukiangalia hata kipindi ambacho nilifanya naye interview alieleza uwezo wa hii gari. Sio, lakini ni kwamba ina uwezo wa kubeba mizigo. Ameitengeneza katika format fulani hivi ya Toyo hizi ambazo zinatumika, lakini hii ikiwa ni kwa ina matairi manne tofauti na hizi Toyo ambazo zinatumika sasa hivi ambayo ina matairi matatu. Yeye kwa upande wake amekuja hivyo kwa staili hiyo, na bado ataendelea kufanya makubwa zaidi pale ambapo atapata time na uwezo ama kuwekeza zaidi pesa nyingi kwenye hii kampuni yake ya KP Motors. Mimi naitwa Mirado, embu drop your comment kama na wewe una lolote la kuweza kumpongeza ama kumshauri Bwana Masoud Kipanya kwa hichi ambacho amekifanya. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.